Baba Mtakatifu leo hii ametimiza miaka 10 ya utume wake katika kanisa la Mungu. Na hivi tuendelee kusikiliza baadhi ya maswali aliyoulizwa na waandishi wa habari anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hiyo, miaka 10 ya utume wake. Mungu azidi kumpatia afya njema. Ni mimi Libe TZD, Vatican News. Baba Mtakatifu Francis atimiza miaka 10 ya utume. Papa kwa ajili ya miaka 10 ya upapa ni zawadieni amani. Hayo ni maneno ya Baba Mtakatifu anayosema kwamba katika miaka 10 ya upapa wake anasema dunia imzawadie amani. Papa anasimulia katika podcast iliyotolewa na vyombo vya habari vya Vatican katika kuadhimisha miaka 10 ya upapa wake. Anasema, sikufikiri kama ningekuwa papa wakati wa vita kuu ya tatu, na wakati mzuri zaidi ni ule wa mkutano na wazee katika uwanja wa Mtakatifu Petro kuhusu vita. Hapendi kuona watoto wanakufa kutokana na migogoro. Na Angela Rosaura, Vatican. Katika fursa hii ya kutimiza miaka 10 tangu Papa Francis alipochaguliwa mnamo tarehe 13 Machi 2013, waandishi wetu wa Vatican walitayarisha mazungumzo kati yao yaliyofanyika katika makao ya Papa alasiri huko Mtakatifu Marta. Haya hata hivyo hayakuwa mahojiano kwa sababu tayari tulikuwa na mengi yanayohusiana na tukio hilo, lakini ilikuwa ni mawazo yanayofanya kuwa mfululizo wa kipindi cha kina cha kisasa cha kikanisa cha upapa wake. Kwa miaka 10 aliishi katika mvutano, anasema, katika wakati ambao ni mkubwa zaidi kuliko nafasi na ambao umeona kukutana safari nyuso zikibadilishana. Waandishi walipofika walimkuta Papa Francisco akisubiri, amesimama mlangoni akiwa ameshikilia fimbo yake. Alitabasamu mbele ya vipaza sauti vyenye nembo ya vyombo vya habari vya Vatican na kuuliza ni nini maana ya podcast. Baada ya kueleza maana yake alijibu, ni nzuri basi na tufanye. Kwa hivyo swali la kwanza lilikuwa ni jinsi gani anavyohisi kushirikishana na ulimwengu katika wakati huu wa hatua hii muhimu kwa ajili ya maisha na huduma yake. Akijibu alisema, muda unaendelea kupitia na unakwenda kwa haraka, na unapotaka kukamata ya leo hii tayari imeshakuwa jana. Kuishi namna hii ni mapya. Miaka hii 10 imekuwa hivyo ya mvutano, kuishi katika mvuto, Papa Francis anasema. Kati ya maelfu ya katekesi, kati ya mamia ya ziara za majimbo na parokia, na kati ya ziara 40 za kitume katika kila kona ya dunia, Papa anaweka moyoni mwake kumbukumbu sahihi, anatambulisha kama wakati mzuri zaidi mkutano kati ya uwanja wa Mtakatifu Petro na wazee, yaani watazamaji na babu kutoka duniani kote, tarehe 28 Septemba mwaka 2014. Papa alisema kuwa wazee ni hekima na wananisaidia sana. Mimi ni mzee pia, sawa. Kwa upande mwingine, kulikuwa na nyakati mbaya kadhaa na zote zinazohusiana na hofu ya vita. Kwanza, ziara za makaburi ya kijeshi ya Red Puglia na Anzio, ukumbusho wa kufika kwa wanajeshi huko Normandy, kisha mkesha wa kuepusha vita nchini Syria, na sasa unyama ambao umeendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja nchini Ukraine. Subscribe. Nyuma ya vita kuna sekta ya silaha, hii ni ya kishetani, alisema Papa Francis. Subscribe. Hii ni Libe TZD, taarifa toka Vatican. Swali jingine lilikuwa kama askofu kutoka mwisho wa dunia ambaye hakutarajia kuwa papa, ambaye aliongoza kanisa la ulimwengu wote wakati wa vita vya kidunia vya tatu, alijibu, sikutarajia kwamba Nilifikiri Syria ilikuwa kitu cha pekee, kisha wengine wakafika. Ninaumia kuona watu waliokufa na wanaokufa, Warusi na wa Ukraine. Sijali kwa maana hawa hawarudi tena. Ni vigumu. Jorge Mario Bergoglio hana shaka. Kwa hivyo juu ya nini cha kuomba ulimwengu kama zawadi kwa kumbukumbu hii muhimu, ambapo amesema amani, tunahitaji amani. Kwa hivyo maneno matatu ambayo yanalingana na ndoto tatu za Papa kwa kanisa, kwa ulimwengu na kwa wale wanaotawala ulimwengu, kwa wanadamu: udugu, machozi, tabasamu.